Jukwaa la Wahariri na Chama cha Wamiliki wa Vyombo vya Habari nchini MOAT wametoa maazimio yanayohimiza umuhimu wa kulinda amani ya nchi. Mwanahabari wetu Abdulhamid Njovu anaelezea zaidi katika ripoti inayosomwa studio.
Jukwaa la Wahariri Tanzania na Chama cha Wamiliki wa Vyombo vya Habari Tanzania MOAT wametoa maazimio hayo baada ya kufanya mjadala wa kina kufuatia kauli na matukio ya hivi karibuni yanayoashiria uwezekano wa kuvunjika kwa amani nchini, mambo ambayo wamesema hayapaswi kunyamaziwa.
Utangulizi ni kwamba kauli za makundi mbalimbali na matukio ya hivi karibuni vinaashiria kuvunjika kwa amani nchini. Kwa kujua umuhimu wa amani na utulivu katika jamii, kiuchumi, kisiasa na kijamii kwa ujumla, na kwa kutambua nguvu ya vyombo vya habari katika kudumisha amani, wamiliki na wahariri wa vyombo vya habari Tanzania leo hii tarehe 22 Novemba mwaka 2011 wameazimia yafuatayo: Wahariri wazingatie maadili ya uandishi wa habari katika kutoa habari kwenye vyombo vyao. Pili, ukweli ambao umefanyiwa utafiti uzingatiwe katika uandishi wa habari. Aidha, kanuni ya kuangalia pande zote husika katika uandishi wa habari izingatiwe. Namba tatu, uzalendo upewe kipaumbele katika uandishi wa habari. Nne, jukwaa la habari na wamiliki wa vyombo vya habari waweke utaratibu wa kukosoana na kushauriana na kusikilizana ili kuyashughulikia matatizo ya kiutendaji ya kila siku katika kuandika habari. Tano, wamiliki na wahariri wa vyombo vya habari wawe na ajenda za kitaifa ambazo zitawaongoza katika uandishi wa habari juu ya maswali mbalimbali. Tuiombe serikali vile vile iwe wazi katika utoaji wa habari kuliko hali ilivyo sasa hivi, kwa sababu hiyo yenyewe inachangia katika uandishi ambao watu wanaweza wakaona sio mzuri, kwa sababu inabidi kuchokoza ili kupata habari kwa vitu ambavyo ni vya kitaifa.
Akifunga hafla hiyo, mwenyekiti wa MOAT Bwana Reginald Mengi amesema kila mmoja ana wajibu wa kulinda amani kwa vile ikivurugika hakuna atakayesalimika, na kuwataka Watanzania wajue kuwa kutokubaliana si uadui.
Amani haina ukabila, amani haina dini. Pili, tukumbuke kwamba meli yetu ni moja, inaitwa Tanzania, na ikizama hakuna hata mmoja wetu ambaye ataokoka. Tusidhani kwamba kama kuna fujo, kama kuna ghasia, watakaopata matatizo ni wakina fulani. Sio kweli, ni sisi wote. Kwa maana hiyo, kila mmoja wetu awe mwandishi wa habari, awe mwanasiasa, awe polisi, awe mchungaji, awe shekhi na kadhalika na kadhalika, ana wajibu wa kulinda, kutunza na kuendeleza amani ya nchi yetu Tanzania. Lakini kuna umuhimu wa Watanzania kujifunza kitu kimoja, nacho ni kwamba kutokubaliana katika jambo fulani si uadui, na wakati mwingine kutokubaliana kunazalisha mawazo mazuri. Kwa hivyo kamwe tuache dhana ya kudhani kwamba fulani hakubaliani na mawazo yangu basi ni adui wangu. Hiyo ni dhana potofu.
Naye mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Bwana Absalom Kibanda na baadhi ya wahariri wameelezea umuhimu wa vyombo vya habari kuwa na ajenda za kitaifa.
Sasa katika taifa ambalo halina ajenda za kitaifa katika masuala ya usalama, katika masuala ya uchumi, katika masuala ya utalii, katika masuala ya maendeleo, ni taifa ambalo neno uzalendo ni neno liko juu juu na neno tata.
Ambalo matokeo yake linaisha kwa kusema uzalendo ni mtazamo wa mtu fulani katika jambo fulani. Lakini wote tungetambua kwamba uzalendo unaweza kwenda na utaifa. Leo hii kulikuwa kuna maswali mengi ambayo tulikuwa tukijiuliza.
Lakini kuna watu ambao wasingependa kuambiwa ukweli. Ukweli unauma, na hata wanahabari wenyewe wakiambiwa ukweli kuhusu matatizo yao wenyewe, na wenyewe pia itawauma huo ukweli. Kwa hiyo tunajua hilo. Lakini kama jukumu letu sisi wanahabari ni kushughulikia masuala ya msingi, critical issues katika jamii yetu, lazima tuendelee kuhakikisha kwamba kazi hiyo tunaifanya bila woga, bila upendeleo, bila hofu na kwa haki kabisa.
Vyombo vya habari tuna kawaida ya kulaumiwa na watu ambao hawajui kazi yetu. Wanasiasa wanajifanya mabingwa wa habari, na wakifika maeneo ambayo wanadhani wanakinga, wanasema chochote. Sisi hatufanyi kazi yao, tunafanya kazi yetu vizuri kama alivyosema Mzee Maugo. Lakini wakati mwingine tunapofanya kazi yetu vizuri, wakakereka, kwa sababu wana nafasi, wana sauti, wana kinga mahali walipo, wanatugeuza sisi vikaragosi.
Mimi I don't believe kwamba waandishi wa habari ndio chanzo kwenye vurugu kwanza. Kwa hiyo responsible journalism, that is, mimi nafikiria kwamba waandishi tunatakiwa tufanye kazi kwa maadili ya uandishi wa habari. Lakini vile vile wanasiasa wawe na kuwe na wao responsible vile vile na athari ya mambo ambayo wanayafanya kwa kulazimisha au kwa kufanya nini, ambapo yatazaa kuvunjika kwa amani katika nchi. Kwa hiyo.
Tunapozungumza amani, tusifikirie kwamba kuna watu wana hati miliki na jinsi hiyo amani itakavyokuwa. Ni haki ya kila raia kuishi apendavyo, lakini kwa kufuata sheria. Asiwe kwamba kwa sababu leo nina nafasi fulani katika utawala, serikalini, bungeni au wapi, basi mimi nina mamlaka makubwa zaidi na nguvu kubwa zaidi ya kuamua Maugo asizungumze hiki au kile.